Ulionao na shetani.
The battle you have with Satan.
Battle number one, it is a battle of relationship.
Vita ya kwanza ni vita ya mahusiano.
Before he attack your ministry, he will make sure that he attack your relationship.
Kabla shetani hajashambulia huduma yako, atahakikisha kwamba anashambulia mahusiano yako.
Before he attack your career, he will make sure that he attack your relationship.
Kabla hajashambulia kazi yako, atahakikisha kwamba anashambulia mahusiano yako.
Before he attack your husband, he will make sure that he attack your relationship.
Kabla hajamshambulia mume wako, atahakikisha anashambulia kwanza mahusiano yako na Mungu.
Akishamaliza na mahusiano, hata anayeotea, mtu anaotea kuloga unapigwa, mtu anaotea kufungwa unafungwa.
After it's done with the relationship, even those who are taken by chance, only by chance it comes to you. By chance to do this, it happens to you.
Kwa nini? Anachojua shetani, mlango mkuu ili akuzuie ni kuvuruga mahusiano.
Why? What Satan knows, the main gates for you to stop you is to destroy your relationship.
Yaani anajua kabisa kwamba huyu jamaa ili niweze lazima nimfarakanishe na Mungu.
Because Satan knows for sure that this one, for I succeed, I must make him to go against God.
Huyu dada, huyu kijana, huyu mtu ili nimzuie lazima nimfarakanishe na Mungu.
This sister, this young man, this man, so as to stop him, I must make him go against God.
So anachofanya haraka, atakuletea dhambi, atakuletea uasi, atakuletea uharibifu.
So what he does quickly is to bring you sin, bring you rebellious, bring you destruction. And when you receive that destruction, now he says, yes, let's start working.
Utakapokubali huo uharibifu, sasa anasema tuanze kazi. Shughulika na ndoa yake,
Deal with his marriage, deal with his job, deal with his And because you don't know where the source of this battle, when they hit your job, you say, name of Jesus, let go my job.
shughulika na kazi yake, shughulika na utumishi wake. Sasa na wewe kwa sababu haujui vita imeanzia wapi, unaona akipiga kazi unainuka huko kwa jina Yesu, we shetani uliyeshika kazi yangu, achia, achia. Anakwambia okay, ngoja nikuonyeshe.
Satan says, okay, let me show you.
Ndio anashika vizuri.
He squeezed some more.
Sasa upande gani tena?
Which another side again?
Tunaenda kwenye huduma yake, na huko nako anakutandika mahusiano yako na mchumba wako na mume wako, anayapiga kwa sababu yatakuathiri.
Now we are going to his ministry. They attack your ministry, your relationship with your fiancé, with your husband, and he hit them because they will affect you.
Anajua kabisa utarudi kumkemea.
He knows for sure you will go back to rebuke him.
Ndio tafsiri ya maandiko, mtiini Mungu,
And that's the meaning of the scripture. Obey God.
alafu baada ya hapo mpingeni shetani.
And after that, flee. Reject Satan.
Ukiwa unang'ang'ana kuombea huduma,
If you continue to pray for a ministry, and if you're against God, be sure that ministry must be stopped.
kama umefarakana na Mungu, uwe na uhakika hiyo huduma itazuiwa. Ukiwa unang'ang'ana na uchumi,
If you continue working with the finances, that's why prayers are not answered.
ndio maana maombi hayajibiwi. Kwani hamjasoma maandiko?
I want to read the scripture.
Yanaweka wazi, yanasema mwaomba wala hamjibiwi.
The scripture is very open. You pray and receive no answers.
Kwa nini?
Why?
Mwaomba vibaya.
You pray wrongly.
Mwaomba vibaya.
You pray wrongly.
Sasa kuomba vibaya ni kwa namna gani?
So how does it happen?
Anasema saumu iliyochaguliwa.
It says, the first that I've chosen, first, to open the bonds of wickedness.
Moja, fungua vifungo vya uovu. Hebu amua kutengeneza mahusiano.
Decide to amend the relationship.
Unajua ukishatengeneza mahusiano,
You know, when you are reconciled to God, what happens quickly, God defend you before you ask for defense.
kinachotokea haraka, Mungu anakutetea kabla ya kuomba utetezi. Mungu anakupigania kabla ya kuomba akupigania.
God fight for you before you ask God to fight for you.
Sasa watu wengi tunaomba tupiganie Bwana, shuka na moto.
So many people, we ask God, fight for us, come with fire.
Badala ya moto kushuka, maji yanashuka na maadui wanatutesa.
Before fire coming down, water comes down. And the enemies torture us.
Kwa sababu gani?
Why?
Mahusiano.
Relationship.